Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio, 727-846-930. So guys, I'm a bit disturbed because of this case I'm handling now about Esther Kamau. Najaribu kukuwa strong. I have to be strong. So huyu mwanadada alipelekwa Oman, anaitwa Esther Kamau, alipelekwa Oman na Mary Kagunda. Mary Kagunda sio jina geni kwa hii mtandao. Yule mama ambaye alikuwa ameiba makaratasi za watu za Tenant International anapeleka nao wasichana Oman. So huyu msichana alienda Oman 20 of December 2024. The first 2 months she was fine, she was working well. Ikafika mwezi wa March akaanza kukua mgonjwa. I think ni chemicals zimemuaffect, akawa na shida ya chest pain. Amepelekwa hospitali, amerudishwa, hakuna mabadiliko. But bado akipelekwa hospitali akirudi anaendelea na kazi kama kawaida vile kujikaza. So it has reached a point that she can't work anymore. The moment anajaribu kusimama huwa ana faint. Yani amekuwa kama sasa ana faint. So boss wake akiona amefaint anamwacha hapo, it doesn't matter itachukua muda gani ndiye akuje kuamka. So wakati alienda kwa watu wengi, wakati walikuwa hii sherehe ya Idi, alianguka pale walikuwa wameenda kwa sherehe. Na hapo ndiye alipelekwa hospitali. Siku zingine akianguka hakuna mtu anampeleka hospitali. Sasa amelemewa, she's weak. Na bosi wake hataki kujua kama aliamuka ama hakuamuka. So alipelekwa hospitali akakuwa admitted, akarudishwa kwa nyumba. But bosi wake hataki kujua, hataki kumuuliza nasikia aje, hataki kujua kama amekula ama hajakula. So huyu msichana amejaribu kutafuta msaada kwa Mary Kagunda. Mary Kagunda anasema hiyo ni njaa. Ofisi itampea chakula, wameongea na boss atapewa chakula apate nguvu aendelee na kazi. Unajua sometimes mi nasikianga ninachokanga na watu wengine wenye hawatumiangi akili. Sasa huyu mama ni mgonjwa, she's very sick. Lakini bado anaambiwa hiyo ni kujifanya amke afanye kazi. Watu wetu wanapitia mambo magumu sana kwa hizi nchi za Uarabuni. Ikiwa mtu ni mgonjwa na amelemewa, hospitali amepelekwa mara kadhaa imezindikana. Sasa ameambiwa kama yeye anataka kurudi nyumbani ni kazi hataki, alipe gharama. That is the song they sing every day. Alipe gharama ndio aweze kurudi nyumbani. Gharama ni Mary Kagunda atalipa. Mary Kagunda wanakuanga na ofisi yao pale Kasarani. Inaoperatiwa na familia mzima, but wamepeleka wasichana Oman, wametraffic human, wamefanya human trafficking ya wasichana kwenda Oman na wasichana wanateseka and they don't care. Nikitoka hapa nitashare namba ya Mary Kagunda on my Facebook page, The Lucky Mom Debra Nyanchoka, na nitashare namba ya boss na nitashare namba ya agent. Now the funny thing, huyu agent mwenye alimpokea ni kazi ya boss wake. So wameshikana wanasema huyu hataki kazi, she is going nowhere mpaka atulipe gharama. I'm just wondering like, akiendelea kukaa na hiyo njia yenye anaanguka anguka akiachwa, akikufa tutajua amekufa saa ngapi. Guys, I'm just requesting mnisaidie kushare hii video. Kenyan Embassy in Oman, tafadhali. Labor office in Oman, tafadhali. This lady, she's sick, she needs help. Tafadhali mnisaidie kushare hii video if possible. Watu wanateseka Oman, watu wanateseka Oman, na hao watu hawana karatasi zenye zimekamilika za kupeleka wasichana Oman. The moment wanakuuza hizo pesa, wao ndio wanafaa kulipa hiyo gharama. So akifika maybe 20th ndiye atakuwa anaenda kumaliza 6 months ya probation, but she's weak. She can't work anymore. Mary Kagunda, kama uko na macho na wewe ni mama mzazi, this is somebody's daughter, she's somebody's mother.
Make sure huyu mama amesaidika atoke Oman. Wacheni kutesa watu Mary Kagunda. Mary Kagunda na kampani yako. Munatesa wasichana sana Oman, which is not good. Tafadhali tukutane kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Nitashare namba za huyo boss wake. Huyo boss mwambie arudishe huyu msichana, kwa sababu there is no way you can ignore your sick maid. Una kazi yako ni kumwambia amke afanye kazi au mpei chakula. You've ignored her. Sasa mnataka aje? I'm really tired. Huyo msichana nimejaribu kuongea na yeye, nimemhurumia, nimepata tu nikilia. But I'm praying that all goes well. Thank you.